Kitendo chochote kile, chochote kitendo kile ambacho kitamwezesha mwanadamu kuyamiliki mazingira yake, kuyatawala mazingira yake, kitu chochote kile. Wengi wetu sasa tunakaa nyumba lakini zina umeme. Ukifika pale kuna kidudu kile unakiwasha pap, ndo zikawaka zile. Kimerahisisha upate mwanga upesi. Simu ndo nimekwambieni kwamba zamani ilikuwa hakuna. Imerahisisha tupate mawasiliano. Ndivyo. Miwani, mfikirieni huyo alokuja mpaka ikawa na fikra ya miwani. Mimi mwanzo nilikuwa miwani na vaya ya mbali. Nimechokonywa machokonywa au midicho hii. Sasa mbali naona, karibu sioni, mpaka nivae miwani. Siku hizi utanikuta mtafikiri labda anafanya mbwemu. Navaa hivi kwamba nikikaa hivi nisome, nikitazama hivi nitizame. Sasa hii miwani hii ndio maendeleo eh? That's a question. Kwa hivyo kutawala mazingira ukaweza kuyamiliki ndio maendeleo. Kwa hivyo maendeleo ni ya mtu. I beg to stand up. Maendeleo anaendelea ni mtu. You can argue. Lakini mtu ndo anaendelea, kwa sababu hakuna hata kitu kimoja kilichopo duniani mnachoona kinatumiwa. Hata hizo satellite zilizoko huko mbinguni zimefanywa na watu. Pakitupu. Kwa hivyo ili maendeleo hayo yawepo, msingi ni watu, na watu wanastahiki kuheshimiwa kwa sababu wao ndio wanaojenga ulimwengu. Na mfano hapa ni kwamba punda hufungwa gari akachukua mizigo ambayo wewe huiwezi, lakini ilitumika akili ya mtu. Mbwa hufundishwa kumuongoza mtu. Nishamwona mbwa anafika kwenye stop kule Ulaya, anaitizama ile taa ikiwaka kijani, anaanza yeye ni yule kipofu anakata barabara. Lakini mbwa yule kafundishwa kwanza na mtu. Pamoja na uzuri wa hili kamera hili. Unaona kijana yule kaja kaiweka vizuri. Hii inaweza kukaa hapo miaka 100 kama haijavunjwa. Kama haujaingia mkono wa mtu, haipigi picha hiyo. Tumeelewana? Kwa hivyo mnapokuwa mnasikitika kwamba haki za binadamu zinaharibiwa na watu wanafungwa na nini, ni kwamba hao viongozi hao hawajui thamani ya watu. Ni watu wanaofanya wawe viongozi. Ni watu ndio wanaozalisha. Ni watu masikini hawa waliokuwa hawajui kitu ndio wanaolima mboga mchicha. Leo nikaenda nyumbani naambia mimi siwezi kula kama hapana mchicha. Mfundisha kupiga picha za kamera, ukampeleka skuli darasa la kwanza mpaka la 12, anakuwa ana human capital. Yani ile kukaa darasani ile ikawa pesa ya skuli anagaiwa alipiwe, ni uwekezaji wa hii, ni workshop. Kwa hivyo skuli ni workshop inayotengeneza akili ya binadamu iliyotoka kijijini ikawa ina uwezo zaidi kuliko yule aliyokuwa hakwenda skuli. Na ninapotoa mfano husema huu mfano ninaotoa wa ubao huu ulikuwa ni gogo, au sio? Jamaa kalipasua, nyingine akaweka inchi 1, nyingine inchi 6, nyingine inchi 2, nyingine siji 12 by 1, akaupiga landa, akatafuta nyingine. Kwa hivyo hii meza hii is a product ya ubao, ya mti. Shule raw labor ni mwanafunzi anaingia darasa la kwanza, anapotoka darasa la 12 au 14 au kwenda chuo kikuu, ile ni product. Kwa hivyo shule, elimu inatayarisha kiwanda. Shule ni kiwanda cha kutayarisha akili ya mwanadamu, kwa sababu mimi najitambua. Sasa kwa lugha ya Kizungu nasema I am liberated.
Tunazungumza katika nini, kuna freedom, lakini liberation, I am nimekomboka. Na kutaka kuonyesheni kwamba mimi nimekomboka na kuonyesheni ili nikae kitako. Mimi kwa sababu mimi nataka nasimama. Ni mimi nilosema nisimame. Sasa wewe niambie nikae kitako. Mtakuja na askari hapo. Mtaniburura, mtanisindilia hapa kwenye kiti. Kama huku hakujasema sasa babu kaa kitako. Mnanielewa? Hiyo ndo urahisi wa hiyo falsafa yule bwana, kwamba lazima ujitambue wewe kwamba wewe ndo mtenda na wewe ndo mtendwa. Nitapokuambia wewe simama sahibu wangu hapa, kwa kuniheshimu umesimama, wewe mtendwa, mimi mtenda kwamba nimekuamrisha. Lakini napofika stage mimi mwenyewe mtenda na mimi mtendwa, hapo utakuwa umekomboka. Sasa elimu gani tunahitaji? Nyinyi jadilini. Elimu iliyokuweko sasa haiwasaidii vijana. Elimu iliyokuweko sasa imekuwa kama robot. Paulo anasema ni banking system. Yaani unakwenda, Mwalimu Hassan anakuja, ana deposit mawazo yake pale, anaondoka. Inatakiwa Mwalimu Hassan kama mwalimu na mimi kama mwanafunzi, sote tunayakufundishana. We are both teachers and we are both students. Kwa hivyo elimu tunayohitaji ni elimu itayozalisha mjadala kwenye darasa kwamba wewe unayenifundisha lakini hichi hujui. Mimi najua kwa sababu huko mitaani nimefundishwa na babu yangu. Kwa hivyo usije tu hapa ukantwika ikawa labda elimu unaosema wewe ikawa ndo sahihi. Sasa nitapokuambia nifundishe lile linalonifaa, isiwe kwamba wewe ukasema a mimi silibasi nilopewa ni hii. Kwa hivyo tunahitaji kama nchi, kama Wizara ya Elimu, kujitizama ukubwa wa nchi yetu, watu 1,500,000 kushindwa kujipangia elimu, sote tukapata faida, siyo jambo kubwa. Tatizo ni kwamba ideology iliyokuwepo katika watawala ni ideology inayogawa watu.